Niwakaribishe sana kutazama shindano la Mama Shujaa wa Chakula msimu wa 4. Jana tuliona kina mama wakitengeneza nyenzo mbalimbali zitakazotumika katika kurahisisha kazi za kijiji cha Kisanga ili kuleta maendeleo. Na zoezi la leo basi, mama hawa watafanya utafiti kwa wenyeji wao juu ya ardhi, pembejeo na masoko. Na kisha kwa makundi matatu, kila kundi liibuke na igizo ambapo wewe mtazamaji siku ya mwisho utakuwa ni jaji. Twende pamoja.
Tutakuwa na utangulizi, tutakuwa na mada kuu, halafu mwishoni tutakuwa na hitimisho. Kwa hiyo kwenye utangulizi sasa tutazungumzia ardhi ni nini na tutazungumzia umuhimu wa ardhi. Mada kuu tutahusisha zile changamoto zote ambazo zinahusiana na ardhi.
Lazima tuziainishe.
Ehe.
Sawa
Kwa hiyo hapa kwenye mada kuu tutahusisha pia suluhisho la changamoto. Ni vizuri sasa tukaiomba serikali, yani itilie mkazo kwenye suala la ardhi, maana ili ukulima au ili kilimo kiweze kuendelea ni lazima mkulima awe na ardhi.
sawa sawa. Omba kibao.
Ardhi ni nyenzo moja muhimu sana, maana
Kwa hiyo serikali walitilie kipaumbele, waliweke kipaumbele.
kabisa.
Kwa sababu kama mtu anauza ardhi yake, atachokupa kwamba ukisha kwenda kununua dela moja, ukishanunua na doti moja ya kanga, basi wewe uambulie kula humo ndani tu, hujui nini kinachoendelea. Ukimwambia mwenzangu tufanye maendeleo ya ndani au tufanye maendeleo tulimishe shamba tena lingine, hakuna. Shamba kupewa sisi wanawake hatupewi, kusema kwamba hilo shamba lako hilo hapo ambaye heka 2 au heka 1 utumie na wewe uitumie ardhi kuimiliki, hakuna.
Kuimiliki hakuna.
Kwa maana hiyo sisi wanawake kwa kweli tunanyanyasika huko vijijini.
Kwa hiyo tuseme hapa mfumo dume upo, wa
Upo.
Je,
unyanyasaji.
Wa unyanyasaji upo.
Unyanyasaji
kabla hajaamua kuuza ile shamba, kukushirikisha wewe, kukueleza kwamba mama, nataka tuuze hili shamba au la?
Au
Yeye ni ghafla akishapata tu.
au kushauri
Ushauri hamna mwanangu. Ili inachoendelea kwamba nakwambia hivi, wewe umeolewa umekuja hapa, umenikuta na ardhi yangu.
una ardhi.
Kwa maana hiyo wewe hapa mimi nikupe au nisikupe? Ambaye ndio tulizozipata, wewe si utazisali zile hela? Itachorumia mume wangu, wewe ulikuwa na shilingi 2, shilingi 3. Mbona naona huko hamna? Na ndio ziko mfukoni hapa. Au sikazi kaenda kuzichimbilia utaziona na nini?
Tembea nazo lala nazo.
Unyanyasaji upo. Kumshomesha mtoto anamshomesha kama hivi shule ya msingi, kumnunulia fomu, kumnunulia vifaa vya shule, anaenda shule kweli anamiliki hivi. Kwa binafsi kwa mimi, kumiliki anamiliki, lakini inakuwa sio zaidi. Unakuta kwamba wewe mwenyewe unavyotaka sivyo na anavyotaka yeye sivyo. Kwa sababu wewe hela huna. Kama una hela wewe mwenyewe unaamua tu kumiliki mwanao jinsi unavyotaka. Kisa hela huna. Wewe mwanamke umerudishwa nyuma, mwanamume yuko mbele.
Kwa hiyo sasa pale akishamaliza kufanya vile anaishia la msingi au anaendeleza mpaka sekondari?
Anawaendeleza mpaka sekondari. Kusema kweli, wa kuendeleza anawaendeleza. Labda ashindwe mtoto.
Eti
Kumwendeleza anamwendeleza. Ila mashamba hatuna kwa sisi tuliolewa. Mashamba yao wenyewe wameuza. Umeona yaliyobakia, yani unalima tu uani hapo, kama hapo unalima tu ili kushafisha shafisha, unapanda ambaye muogo mmoja miwili ndio umelima. Kwa maana wao wenyewe mfumo huo walikuwa hawaujui. Sisi wanawake ndio tuliokuja ndio tumekaa tu kama nini vile.
mizigo.
Kama mizigo tumekaa. Wenyewe tunawaangalia. Ukisema ukweli ndani anakuambia kwani wewe sehemu yako?
Mwambia chukua kanga yako uondoke.
uondoke.
Sehemu si yangu, kama unataka kaa, utaki ondoka.
Funga kanga yako uondoke.
Anauza. Unashindwa saa nyingine hata umo ndani unapiga kelele, angalau hata ukipata kibanda kama hicho unashukuru Mungu.
Na mtu hata akiuza hafanyi jambo la maana, kwa sababu ukimwambia mwenzangu tushapata hela, kaa chini tujishauri, tufanye hata tupate hata mjengo uliokuwa wa maana, tuwafaze watoto wetu, pange baadaye sisi tukifariki watoto wapate maendeleo mazuri.
Afanye jambo la maana, anaishia kama mwenye kunywa anakunywa, kama mwenzangu mie sio kunywa basi utastukia hela ina yayuka tu.
Anakwambia hakuna. Hata kama mkijitahidi kuendeleza maendeleo, pange mmeanza mmenunua kieneo, mmejenga, anakwambia hapo chako hakuna cha mtoto. Anakwambia hii mali ya watoto, we hamna lako.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Anakwambia popote kwenda mnenda, haki mali ya watoto. Wewe kusanya kichwa chako nenda.
Kwa mfano kama mimi nimetoka nyumbani kwangu, nafikiri hata huyu mjukuu wangu maana huyu mjukuu wangu. Nimekaa hapa kaa nyumbani kwangu. Yaani nimerudi nimefika hapa mie mji huu kwa mfano mpaka nimezaa mtoto wangu kashakuwa mkubwa sasa hivi ana darasa na miaka kama 10 hivi yuko hapo shuleni na ana darasa 5, lakini unakuta hata yeye sasa hivi ushomeshaji wake tunaushomesha kishida shida, kwa sababu baba kwanza kashaamua kuuza maeneo yote. Umeona eh?
Tuseme kijiji cha Kisanga hamjawahi yani Kuitishwa mkutano, tuseme mkutano wa pamoja, mkaambiwa kwamba serikali ya Kisanga kwamba jamani, tunahitaji elimu ya unyanyasaji wa kijinsia, hamjawahi kupata?
Hiyo serikali yenyewe mamangu ndio inaiuza. Kila ataingia huyu, tukisema tumuingize huyu ndo anaingia huyu, ndo kabisa yale yale.
Yaani hakuna mzuri.
Mpaka hivi sasa hivi huyu alioongoza sasa hivi hakuna kinachopatikana, maana labda wachukue mashamba ya watu waliouza wauze tena, lakini hakuna.
Tunashukuru sana kwa hilo.
Umetufungulia njia kwa kweli.
Tunaomba na hata sisi tukija tukisikilika au kama huko na sisi labda tutasaidiwa, tutakuwa na lengo gani?
Sawa kabisa, asante.
Sasa mpaka hivi sasa hatujui hata kulima, tuende nyumbani kwetu. Ukienda nyumbani kwako mume naye anakwambia kama unataka kulima kwenu basi huko huko kakae.
Usirudi.
Sasa wakati kukulima hamna, una ulime na wewe ufanye mafanikio hakuna.
Haya, hapa sasa tuunde igizo sasa.
Tuunde igizo.
Si ana eneo lake ambalo anamiliki. Kwa hiyo anaamua leo hii labda mmoja anaweza akawa, yani akawa kama yani ni mnunuzi wa ardhi kati yetu, sawa eh?
Anamiliki yeye. Mnunuzi.
Kwa hiyo sasa baba anatoka anamtafuta yule mnunuzi, anakuja anamuonesha
Ehe. Mnunuzi sawa.
Au mnunuzi anakuja tu,
eneo. Anamuonesha eneo kwamba eneo langu ni hili hapa na nataka niuze kwa kiasi kadhaa, si ndio eh?
Kwa thamani ya shilingi kadhaa.
Sasa huyu mama sasa huyu atakayekuwa mama anakuja kusikia tetesi
hata akiwepo hivi
Hata akiwepo hivyo anakunyima tu.
kwamba shamba lako limefanyaje, limeuzwa, si ndio?
Anasikia tu wakati bei zinapigwa tu.
Kwa hiyo kama shamba limeuzwa, alafu sasa we mama sasa anakuwa kama analalamika
Ndo anaanza kushtuka
Nalalamika sasa.
kwamba mbona hukunishirikisha
Mimi
Unauza shamba kwa misingi gani
nini,
nitafanyaje?
wewe?
labda hata sawa
Tutaishije jamani?
hawana haki hata ya kulalamika wao,
ni sawa,
Familia tutaiweka wapi?
niambia hawana hata haki ya kulalamika. Mama unatakiwa uwe kimya tu.
Uwe tu
Unaangalia mzee anauza ama mzee anapokea hela yake, wala huulizi.
ni sawa, lakini ni vizuri mama akalalamika, sawa, yani
Akalalamika.
Kulalamika lazima.
kama kuchokoza, kama kuchokoza, je, mme wangu baada ya kuuza hili shamba, je, hizi fedha ni vizuri tukafanyia 1, 2,
Si kwa jirani?
Tukae tupange.
3. Sasa mwanaume hapo na yeye sasa anakuwa nini? Mkali.
Mkali.
Wewe mama sana sana sikia Pendo.
Wakati mimi anatoka, mama wewe utabaki nyumbani, labda kama ni kufagia, kuosha vyombo, yani vishughuli vya nyumbani wewe unafanya pale.
Zako unachukua jembe.
Sasa unaweza ukachukua ufagio, kama unafagia baba hata kupata wewe.
Unafagia.
Hodi hodi mzee, kwa mzee fulani.
Osha vyombo.
Baada ya dakika chache unaacha unaosha vyombo. Yaani unafanya zile kazi ambazo zinamhusu mwanamke ndani ya nyumba. Yani ni vizuri sasa huyu akishakuja nani kama yani inakuwa kama kuna mashtaka fulani hivi, sawa, amekuja kushtaki.
Kulalamika kule.
Na mimi sasa nakuja kuhusishwa kwamba wewe imekuwaje umekuja kununua ardhi wakati umekuja yani ununuzi wako wa ardhi umekuwaje? Sasa mimi ndo nakuja kuongea. Sasa nakuja kulalamika kwamba okay, kumbe nilipokuja kununua ile ardhi mwanamke mwenzangu ananyanyasika, lakini mimi sikujua. Kwa yani linaishia hapo hapo, yani hewani.
Sikujua linaishia hapo.
Hodi.
Karibu.
Hodi rafiki yangu Pendo.
Karibu.
Ah, wow.
Wow.
Jambo. La hapa nyumbani.
Jambo. Nzuri za nyumbani.
Kwema. Shemeji watoto.
Wawa jambo wote wazima.
Asante.
Karibu.
Nashukuru. Hodi.
Karibu.
Habari zenu?
Nzuri.
Habari zenu?
Habari shemu mzima?
Huyu mgeni.
Mzima za siku. Oh, mgeni wetu. Wewe uko mzima?
Mi mzima.